Imeisha. Sema fire! Sema tena fire! Rudia ya mwisho ya moto. Sema niko live kwenye familia. Niko live kwa mganga aliyefunga. Niko live kwa wachawi wote, niko live kwa wapinzani wote, niko live. Sema niko live. Sema niko live kwa mtoto wangu ambaye yuko nje, kwa baba ambaye yuko nje. Sema niko live kwa wezi wote walioniibia. Hello. Kwa wezi wote walioniibia. Sema niko live. Haujasema tena. Sema. Sema niko live. Niko live kwa aliyejificha chini ya handaki. Niko live. Ananiona na moto mkali. Sema amen. Sasa tumemaliza toba na chakula kiko mezani. Watoto wa kuwapakulia hawaonekani. Baba wa kumpakulia chakula haonekani. Mama haonekani. Katika kila familia kuna tatizo la ajira, kuna tatizo la mafanikio, kuna tatizo la ushindi. Kila kizazi kina tatizo la ushindi. Ushindi hautaletwa na kitu kingine bali jina la Yesu. Wangapi wanahitaji ushindi? Kuna watoto wengi wamesoma, wana masters, lakini vyeti vimegeuka kuwa ni makaratasi ya kawaida. Hawajasema kweli. Kuna mtoto umemzaa hata kama hajasoma, amegeuka kuwa mandazi nyumbani, hata bora mandazi ya chai. Amegeuka wala sio sufuria ya makande. Kuna baba yuko hapa au mama yuko hapa, hajawahi kufanya chochote ambacho anajivunia kweli na mimi nimefanya. Hajawahi. Kila akifurukuta anajikuta ameanguka. Kila akisimama anajikuta ameanguka. Kila akijaribu anakutana na vita. Sikiliza, kuna vitu nimevihubiri katikati ya wiki. Nimesema wangapi waliwahi kuona Wahindi wana zile nyuzi wanavaa mkononi? Wangapi wamewahi kuona? Sasa nataka nikwambie, wangapi kwenye familia waliwahi kuvaa shanga? Shanga, kama uliwahi kuvaa shanga mkononi, kiunoni, mguuni, kwenye paja hapa, nini, kitambaa. Lile ni agano ambalo shetani anafanya kama Mungu anavyofanya. Lile ni agano. Ukiona mtu amefungiwa hicho kitu, ana nguvu ya kuzimu kuliko unavyofikiri. Ana nguvu ya kumiliki mapepo hadi 700. Hadi 700. Kwa sababu ameweka alama. Na ndio maana hata Freemason wanafanyaga hivi. Alama hii. Hii ni alama. Alama ni agano. Na Lucifer anajua Mungu anafanya agano na watu wake. Naye Lucifer anafanya agano. Kuna mtu ameelewa? Kuna mtu ameelewa? Unaweza ukawepo hapa kwenye huduma hii ya leo kubwa namna hii, ukaondoka hujaelewa, lakini namuomba Mungu leo uondoke umeelewa. Kuna watu wanafungiwa nywele, kuna nywele moja inakaa hapa alafu inavalishwa shanga. Wangapi wanajua?
Wanatengeneza nywele inakaa hapa. Hilo ni agano, ni connection. Na ile connection, kama ulifungiwa ukiwa mama au ukiwa bibi au ukiwa babu na umekufa, ile connection kama haijawahi kugundulika namna hii, unayo mpaka wewe. Na unayo kwa sababu kila ukifurukuta nguvu zako zinaisha. Nguvu hazimalizwi na ukuta, zinamalizwa na agano ulilo nalo. Kila ukifurukuta kuelekea kwenye maono yako, unaishiwa nguvu au unakutana na vita. Vita ambayo hutaiweza yenye agano. Mungu anawatoa wana wa Israeli, anawaleta nchi ya Misri. Kinachowasaidia kuvuka matatizo ni lile agano la Mungu. Leo utavuka. Naongea na watu wangapi? Leo utavuka. Kuna mtu hapa, yeye anasikiaga kichefuchefu tu lakini hatapiki. Anasikia kichefuchefu. Kinachozuia sio wewe, kinachopingana na hicho kitu ni lile agano. Mama yako sijasema ni mchawi, baba sio mchawi. Ni maagano ya ulinzi ambao waliupata kutoka kwa wazazi wao na wamewarithisha. Mimi nilikuwa na chuma moja hapa ambayo inasokotwa. Unajua watu wakishaokoka hawawezi kuisema kuzimu kwa sababu wanatarajia kurudia. Mimi sitarajii kurudi huko. Na mimi sikuogopi wewe, na kueleza ili upone, sikuogopi. Namuogopa Yesu Kristo. Kuna ngozi moja wanafungaga kwenye mguu. Ilimkuta shangazi yangu anayo mmoja. Shangazi yangu mmoja hayupo, alikuwa na ngozi inafungwa hapa mguuni, ngumu, alafu haujui hata imeunganishwaje, imefanywa nini. Ni agano. Yani agano, yani shetani ni mwaminifu kizazi hadi, na Mungu naye ni mwaminifu kizazi, na wanafanya kazi kwa kugombania watu. Lakini leo hii ufalme wa giza na jeshi lake na maagano yao yatapinduka. Napindua meza, nasema cheti chako kitafanya kazi. Kuna watu wengi hamjielewi. Kuna watu mmeolewa na watu waliosoma, au wazungu au wahindi au Afrika, mmeolewa au mmeoa watu waliosoma. Ile ni baraka, ile haina agano. Sisemei wale wanaoolewa na wazee, wale wazee wanaomaliza watoto kule wanakuja huku kuja kupumzika, vijana wanawaoa. Hiyo sisemei hao. Nasemea kijana kwa kijana. Nasemea umri kwa umri. Agano likifanyika kwenye kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, hapa cha nne kina nguvu kuliko unavyofikiri, maana kimekomaa. Na wameagana, wewe hujui, lakini Yesu amekuja kukaa msalabani, haujajua maana ile damu kudondoka. Kuna watu mnafanya kazi, mnajituma. Kuna vijana wanajituma lakini wananyang'anywa. Kuna wamama mnajituma lakini unanyang'anywa. Yani from nowhere, alafu unasema nitapata tu. Bado unaimba iko siku, iko siku. Siku na imeshakuja na imeenda. Halo? Sisemi haitarudi kwa neema, lakini si wote watakutana na hiyo neema. Mungu akikupa leo kazi, usiichezee. Kuna watu wanaajiriwa kwenye kazi, roho ya wizi inawaingia. Si kwamba wale watu wana tabia ya wizi akilini mwao.
Wana tamaa ya kupata fedha, lakini wameambiwa utapata pesa kwa kazi ya nguvu inayotumika kukuibia pale ni kitu alichonacho ambacho ni agano. Na katika kila kizazi kilichopita kuna mtu amekaza hukumu kama hakimu, kuna mtu amefanya kitu, kuna mtu ameiba, kuna mtu ameua. Katika kila kizazi, hebu mwambie mwenzako, katika kila kizazi chenu kuna mtu amekaza hukumu. Mpaka wewe sasa wanataka na wewe ukaze hukumu kupitia mwanao au kupitia wewe mwenyewe. Usikubali. Wangapi wanasema tuko pamoja? Sikiliza. Yaani nikimaliza hili somo unanyokea viaite yako hivi. Nikimaliza hili somo unakwenda kumaliza magorofa yako 6. Nikimaliza hili somo unaelekea kwa mumeo, unaelekea kwa mke wako. Halo, nguvu ya ujeuri, nguvu ya kiburi haiwezi kuwa na nguvu kama haina agano. Agano ndio lina nguvu. Ukiona mtu anabisha kitu cha ukweli, anabisha anasema sijafanya, sijafanya, sio yeye. Agano linamwambia usitubu, maana mimi nitakufa. Usitubie hapo. Ukimweleza huyu bwana anajua kuivuruga. Ukieleza madhabahuni Yesu anaivuruga hii. Yesu haogopi kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, cha nne. Ukielewa hii damu, unaweza kuwa unapambana na kitu nyumbani kwako kimesimama kama chuma. Agano. Wala huyo mtu sio mkorofi. Ukigundua mti wowote mnene mkubwa, ukigundua mzizi uko wapi, ukikata mti unakauka. Halo? Nani atasimama? Nani atashika shoka? Nani atashika shoka mti ukauke? Sikiliza, unaamini kwamba kuna mateso unayoyapitia ambayo hayana majibu? Umekwenda kila mahali umeombewa. Kila ukiombewa na unapakwa mafuta yanapungua. Ikipungua wiki moja, hiyo hapo imerudi tena. Nataka wangapi wanamjua Esther? Esther. Kitabu cha Esther, wangapi wanajua? Kitabu cha Esther, wangapi wanajua? Kitabu cha Esther. Esther ni mtoto wa maskini, ni mtoto yatima, hana hata baba wala mama. Lakini cha ajabu, shanga haikumzuia kuolewa na mfalme. Na watu wengi, mahali ambapo unataka upanue mawazo yako, panua imani yako, sema Mungu ameniita kwa ajili ya kijiji chetu. Kuna watu wengi wanasoma au wanafanikiwa fedha au wanafanikiwa bahati, baraka baraka hizi, lakini hawaisaidii jumuiya inayo kila mtu afungue mdomo, jumuiya inayo, wale hawafaidi. Maana anasema ni ya kwetu tu, ni ya kwetu tu. Sikiliza, huyu Esther, wakati wa Israeli wameingia matatani, Mordekai ambaye ni ndugu yake lakini sio kuzaliwa, walibaki wachache. Mordekai anakwenda kumwambia, sisi tumeingia kwenye shida, tafuta namna ya kutusaidia. Esther anawaambia, naomba mkavae magunia tutubu, kwa sababu sijui namna ambayo Mungu ataweza kutusaidia bila kwenda kwake. Kwa hiyo kabla ya kwenda kwa mfalme, Esther aliwaambia nendeni mkaombe na kuniombea na kutubu, kwamba Nikiingia kwa mfalme mambo yawe laini. Angalia, sisi kama tuna hela kwenye akaunti wala hatuombi, tunasema tutatumia pesa. Na pesa si kila kitu, Mungu ndio kila kitu. Na mawazo ya wanadamu wengi wanasema pesa ni kila kitu. Pesa sio kila kitu. Esther angekuwa mbinafsi, angesema mimi nakula raha, sina muda na nyinyi. Mtu mmoja aliyenielewa afanye hivi. Lakini alivyoelezwa habari ya nchi, Esther hakwenda kwa mfalme kwa sababu yeye ni mke. Alikwenda yeye ni mke upande mwingine, lakini ni muokoaji. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Mwambie Mungu niponye, sitakuwa mbinafsi. Sasa watoto wetu wa kizazi hiki na vizazi vingine wanavyokwenda Marekani kufanikiwa, hawakumbuki hata kuja kujenga darasa kwenye kijiji chao. Hawakumbuki hata kujenga ofisi kwenye vijiji vyao. Hawakumbuki walikotoka. Wanawasaidia. Hapana, kusaidia wazazi ni vizuri, lakini wewe kama wewe umeitwa kwa ajili ya watu. Esther anaiokoa Israel. Sema namna hiyo. Wangapi wanaamini aliokoa? Yusufu anatoka kwao kwa shida. Utaiokoa, utaiokoa. Mtu yeyote anayejitambua. Sikiliza, Yusufu anatoka kwao, anakwenda nchi ya Misri, anakwenda nchi ambayo haina ndugu, anakwenda nchi ambayo hajulikani, anakwenda nchi ambayo haimjui. Mungu anampa ile ile nafasi ambayo alikuwa nayo mwanzo. Anawatendea wa Misri sawa sawa na atakavyokwenda kutenda kwa ndugu zake. Farao anamwambia chukua kiti, kule wamekunyima. Ni sawa sawa na kusema Waarusha wakikataa, Wamasai wanakubali. Wamasai wakikataa, Wameru wanakubali. Wachaga wakikataa. Hebu sema kabila langu likikataa kunielewa, wale wasio kabila langu wananielewa. Nataka nikwambie hapo ulipo, wale wote ambao hawakuelewi, leo utapiga simu, utawaambia nimezoea kupanda gari yako, naomba unisubiri hapo uangalie la kwangu na mimi. Nimezoea kusindikiza kama best girl wa nini, best wa mwenzako. Umesindikiza watu wangapi? Wewe hujawahi kuolewa. Utawapigia wote uliowasindikiza. Walikuwa wanakujua wewe ni kahaba, walikuwa wanakujua wewe ufai, walikuwa wanajua kabisa umeshindikana, lakini kwa Yesu hujashindikana. Mungu anavyoinua ndoa, anainua ndoa, anainua harusi, anayo sababu. Umeomba kazi, umepiga simu kwa RPC, umepiga simu kwa wakuu wa mikoa, umepiga simu kwa watu unaowajua, kuna kitu kimekataa. Nataka nikwambie, liko agano leo tutalipindua. Nataka nizungumze kama utanielewa. Hujazaa mapoza. Hujazaa mapoza.
Mtoto wako ni rais wa jamhuri ya watu wa nje katika jina la Yesu Kristo. Sasa nataka nikuambie, kufanikiwa ni kuriziki. Kuriziki, kuriziki. Wangapi wanajua kuriziki? Kufanikiwa ni kuriziki maisha, ni kuriziki mtaji, ni kuriziki akili yako. Ukisema naweza kutengeneza redio au saa, naongea hapa, kama una Mungu unatengeneza hiyo saa na Mungu anakupa hela. Hey, kufanikiwa ni kuriziki ulicho nacho, yani kile ambacho Mungu ameweka ndani yako unairiziki. Raba shaka laba. Nipate watu watano wanaonielewa. Ukisema wewe ni fundi, kuna watu wamekuwa mafundi lakini wameshindwa hata kufunga gari. Kuna watu wamepelekwa shule wameshindwa kufanya kazi nzuri. Kuna mtu yeye hajasoma lakini ameriski maisha yake, ameriski kile alichonacho na Mungu akamfungua. Hey, shaka laba shandaba. Kuamua kufuga kuku ni kuriziki ulicho nacho. Na unapokwenda kuriziki lile agano ambalo linakumaliza kila siku, leo kwenye ibada hii nisikilize vizuri, tutabomoa mpaka kizazi cha 4. Kubadilisha sura ya maisha yako, kuna jambo utariziki. Kuna jambo utariziki. Aidha imani yako leo, tupa imani pale msalabani, muamini Yesu. Hebu riziki imani yako pale, uone kama Yesu hajashuka na kukusaidia. Ho, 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 ho. Kuna jambo linakutesa, kuna ugonjwa unakutesa, lazima uriziki imani yako kutupe kwa Yesu. Kutoa sadaka ni kuriziki. Yaani umeamua kwamba nakufa hapa ama nipone. Ama nipone, sema ama nife. Nimeamua kuriziki. Uwezo wako ni mkubwa sana. Uwezo wako ni mkubwa sana, lakini huwezi kuriziki milioni yako ukatoa kwa Mungu. Una pesa nyingi ambazo hata zingine hujui mahali ziliko. Utakapo riziki 10,000 yako utakapo riziki mbuzi wako, kuku wako. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Unajua kumpa Mungu asiyeonekana pesa na kumpa ng'ombe na kumpa mbuzi ni kama una maswali. Hata usiposema ni kweli, mimi najua una maswali. Aina ya mwanadamu ambaye amefaulu ni yule ambaye ameriziki. Aina ya mwanadamu ambaye amesimama mbele za Mungu ni yule ameamua kuriziki, haogopi kitu chochote. Kutoa mshahara wako wote kwa Mungu, na huyu Mungu haonekani, yuko tu channel anatembea pale. Ukiweza kuniangalia ukajua nimembeba Mungu, ukamuona na Mungu ndani yangu, hutahitaji ushuhuda uliousikia. Ushuhuda ni wa kwako mwenyewe. Ushuhuda ni wa kwako mwenyewe. Ushuhuda ni wa kwako mwenyewe. Mtu aliyenielewa aseme amen. Mtu ainue mkono aseme amen. Ushuhuda ni wa kwako mwenyewe. Sikiliza, nimesema ibada leo inaruka live.
Kama gari lako liko Japan, ibada inaruka live kwenda kuleta gari lako Japan. Live. Kama hujawahi kuonana na mtoto, ni ushuhuda live ndani ya ibada ya maisha ya Yesu. Oh, sijui ni wangapi wananielewa. Hujawahi wachumba wanakusumbua, mume anakusumbua, mke anakusumbua, watoto wanakusumbua. Sikiliza nikwambie, itakavyoingia live ndani ya moyo wako, itakavyoingia live ndani ya imani yako, itakavyoingia live wewe, itakavyoingia live, inaruka, inabadilisha sura ya maisha ambayo ulikuwa unaishi. Yusufu anawasaidia wa Misri, alafu haijakaa sawa, ndugu zake wanakuja. Ndugu zake, unanielewa? Lakini ndivyo itakavyokuwa kwako. Ndugu zake wanakuja, na wanavyokuja wanakuja watu wenye shida na njaa kali. Katika Biblia yako kuna mahali wamesema kwamba Wamisri wakachukia, wakaanza kumwambia Yusufu, unawalisha ndugu zako. Kuna mahali pameandikwa hapo? Hamna, kwa sababu alianza kuwahudumia watu wa nje. Piga makofi ya juu wewe. Sikiliza nikwambie, Yesu anauliza, nilikuja kwako nikiwa sina nguo, haukunipa nini? Wewe unafikiri Yesu atakuja kwa njia ya ndugu? Unafikiri Yesu atakuja kwa njia ya watoto wako? Unafikiri Yesu atakuja kwa njia ya mama yako? Na hapo hapo anakuambia asiye wajali wa nyumbani kwake ameikana Injili. Hapo hapo sasa kwenye baraka na kwenye kufunguliwa ni mchezo wa ajabu sana ambao leo utaujua. Nataka nikwambie, kuna mtu uliwahi kumnunulia soda haumjui. Kuna mtu uliwahi kumpa nguo haumjui. Kuna mtu uliwahi kumpa pesa haumjui. Alienda yule mtu na ulibarikiwa kuliko unavyodhani. Kwa nini? Watu wote wanaoinuliwa, usione Arusha eti hawana wasomi. Wasomi wako wengi sana. Hakuna mtu anayethubutu kuchukua hatua. Usione nyumbani kwako una watu wenye viwanda, lakini hakuna anayethubutu kuchukua nini? Hakuna anayethubutu. Kwa nini? Agano. Shida ni nini? Wewe hapo una viwanda vingi, lakini sasa hunielewi. Shida agano. Wewe hapo ni kampuni tosha. Wewe hapo ni kampuni ya bajaji, ni kampuni ya toyo. Ibada hii inakwenda kubadilisha sura ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Agano, ugonjwa ni agano. Unavotubu, Mungu anasamehe, virusi vya ukimwi vinakufa. Ina maana amevunja lile agano, amevunja ile nguvu. Ile nguvu ya ugonjwa ukiisha, nini nani yuko tena? Sema hamna. Leo tunavunja nguvu ya umaskini. Nataka kila mtu aseme naenda kuanzisha kampuni hata kama una 100. Na itaenda. Na itafunguka. Na itajulikana nje. Sema amen. Ndugu wa Yusufu wanakuja kula. Alafu Yusufu anasema wapeleke kwenye bonde la Gosheni. Gosheni maana yake mvua inanyesha mara, wakalime huko ikawa ndio nyumbani kwao. Wa Misri hawajawahi kwenda huko. Kwenye hilo bonde ni msitu, ni kama kamsitu na kana maji huko ndani. Wanakwenda kustarehe. Sikiliza, unapofanya kitu kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya watu wote, Mungu anakupa uwezo wa kubeba familia. Na wale hawataongea. Sisi huku ukianza kusaidia unaambiwa huyo unamsaidia, unaacha sijui nini, unaacha. Sikiliza, unaposaidia mtu hata humjui, haujajua ni malaika au ni Mungu mwenyewe, na unafungua nyuma, unafungua nyuma, wewe unafungua mahela ambayo hayana hesabu, unafungua mambuzi ambayo hayana. Sasa leo nataka watu wa kuriziki. Mtu anaye riziki laki yake moja, ana riziki 10,000, asimame. Ana riziki. Anasema nimeamua, nataka nijue kama kweli nafundisha watu wanaelewa. Mtu anaye riziki 10,000 asimame. Anasema nampa Mungu, najua Mungu anarejesha. Alafu ndio twende kuvunja lile agano. Njoo nayo kabisa, njoo nayo kabisa. Njoo nayo kabisa. Riziki kile ulicho nacho, riziki. Riziki kile ulicho nacho. Nataka nikwambie, na Mungu naye atariziki maisha yake, ataenda pale akadai hela yako. Atariziki akakupe kazi. Riziki maisha yako. Riziki. Riziki weka hapa madhabahuni. Weka. Mwambie Mungu nimeriziki. Nimeriziki, nimeamua kujimaliza. Nimeamua kujimaliza. Nimeamua kujimaliza. Nimeamua kujimaliza. Kuna kitu nataka. Hiyo ni siri yako. Nimeachia watu kama watafunguka. Nimehubiri, nimeachia watu kama watafunguka. Nimeriziki maisha yangu. Nimeriziki. Nimeriziki imani yangu kwako Baba. Nimeriziki. Kuna kitu nataka. Riziki maisha yako. Kuna mtu anafikiria, haunipi mimi. Nilikwambia usipomuona Mungu ndani yangu usitoe. Lakini kama umemuona Mungu toa. Riziki maisha yako. Riziki. Riziki hiyo kazi unaipata. Kuna mrejesho unakuja kwenye familia ambao si wa kawaida. Kuna mrejesho unakuja ambao si wa kawaida. Leo ibada hautaisahau maisha yako yote. Riziki. Mwambie Mungu, na riziki maisha yangu. Na riziki maisha yangu. Na riziki imani yangu. Nimekuja kanisani leo, sitaki kuondoka jinsi nilivyo. Na riziki hii hela yangu. Na riziki ulionipa. Watu wa madhabahuni. Focus. Riziki. Uriziki kwa imani. Aya, inua kitu, njoo riziki hapa. Riziki. Riziki. Sikiliza, Mungu anakutengenezea chakula ya kula kwenye ndege, anakutengenezea unakoenda, anakutengenezea. Nataka nikwambie, utakapoamua itakuwa rahisi sana kukata lile agano. Lile agano nalikata kama uzi na linakatika. Wangapi wanaamini kwamba wana uwezo wa kujenga nyumba nzuri? Chukua sadaka yako riziki na uongee nayo. Riziki. Uriziki. Wangapi wanaamini ndoa yake itarudi au ataolewa au ataoa? Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini watoto wao watakuwa salama popote walipo, hata kama wako Tanzania, wako nje? Wangapi wanaamini? Sema live. Leo ni live. Chukua kitu, simama kwa Bwana. Wakati tunavunja, umeshika nyundo. Wakati tunaharibu, umesha riziki maisha yako msalabani. Na Yesu msalabani atakuchukua bila kuumia, maana yeye alishaumia. Bila kuumia. Wangapi wanaamini? Nataka nikwambie, hakuna joka lenye makupe tena litatembea kwenu. Hakuna mtu atakuwa mjeuri kuliko Yesu. Hakuna mchawi atatajwa mbele ya ibada hii tena. Nataka tusome maandiko kidogo, alafu tutengue kauli ya shetani. Zaburi ya 132 mstari wa 11.
Zaburi 132 mstari wa 11, na mwingine afungue Luka 2:72, 73, 74. Mwingine Nyakati wa Pili sura ya 21 mstari wa 7. Tunaenda kutengwa. Inua mikono, sema ibada live. Oh. Ibada live. Moto live. Nyumbani. Sema Yesu, natubu. Nisamehe. Nataka uonekane kwetu live. Uonekane kwa watoto wangu live. Watoto wangu ni kwa sababu ya nchi. Nimewazaa kwa sababu ya nchi. Lakini wanitunze pia na mimi. Wapate vile viti vilivyoibiwa. Vyeti vyao leo vifufuke, vifanye kazi. Hata kama hawajasoma, baraka ziko pale pale. Baraka ziko, baraka ziko. Hata kama mtoto wako hajasoma, ataolewa na mfalme. Wataolewa na watu wenye hela. Wataolewa na wafalme wenye hela. Ili kwa ajili yako ya maombi yako ya leo, watoto watainuliwa. Sema kizazi hadi kizazi kitainuliwa. Mahali tumeharibu tunatubu. Mahali babu zetu walikokosa na mama zetu waliolala, Baba tunatubu. Kizazi hadi kizazi. Kwa sauti, kwa sauti. Tena sema nataka watoto wangu, sijazaa mapooza. Haujasema kwa sauti. Tena sijazaa wagonjwa, sijazaa watu wenye tabia mbaya. Ninajua Mungu, kuna mahali tumeteleza, kuna mahali tumeachia nafasi. Baba, tunarudi kwako msalabani kwa ajili ya kizazi chetu. Kwa sauti, shika na kitovu chako kwa ajili ya kizazi, kwa ajili ya kizazi, kuanzia kwangu hadi vizazi vinne. Haujasema kwa imani. Nataka kuikomboa, nataka kuisemesha kila kiapo tena kilichotolewa kwa ajili ya Lusifa. Amepata nguvu, amesambaratisha vizazi vinne. Kwa sauti tena sema, wape watoto wangu ujasiri. Haujasema, haujasema wa kufanya maamuzi magumu kuelekea msalabani. Wape maamuzi magumu waweze kuamua kuriziki maisha yao msalabani, msalabani. Wape maamuzi waweze kuriziki, hata kama ni 10,000 wakupe wewe Bwana, uwaongoze njia. Kwa sauti, kwa sauti, uongoze miguu yao, tusipate tabu tena. Hata waliopinduka wakaanguka miguu juu, Baba, nakusihi, sikuzaa mtu wa aina hiyo. Ni agano, ni agano lililotoka kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu hadi cha nne. Baba, nakusihi kwa toba hii, rejesha watoto kwa mama zao, kwa baba zao, waje na utajiri, waje na uongozi, waje na bendera wa taifa waliloko.
Kwamba wamekubalika kama Yusufu. Baba, ili agano limeitesa familia yangu, limeitesa ukoo wangu. Baba, fungua ndoa zao kwa nguvu sana. Haujasema. Fungua sherehe zilizofichwa. Tena tena, fungua neema iliyofichwa. Nakusihi. Haujasema. Sauti. Fungua neema kwenye kizazi changu, kizazi cha baba, kizazi cha babu, na damu za watu na shanga na chuma haziwezi kukuzuia. Leo ni upako live. Haujasema, haujaamua. Ni nguvu za Yesu live. Ni nguvu za Yesu live. Zitaonekana. Kila gereza litamwachia mtu kama ilivyoachia Paulo na Sila. Kila agano, kila mfumo leo utaharibiwa. Tena tena, wenye wachumba waliopotea, wenye waume, wenye wasichana, wenye wanawake, wa baba waliopotea, leo mfumo utaharibiwa. Kila mfumo utaharibiwa. Walioshika pesa wakazing'ang'ania, wakajiita wao ni mapepo, makata, hawataweza kuzuia. Mfumo utaharibiwa. Kila familia. Sema amen. Soma haraka haraka niharibu mfumo. Yesu aharibu mfumo. Baba, nakuomba nisionekane mimi. Ninakusihi nisionekane mimi. Kila familia, Baba, naomba nisionekane. Uonekane wewe. Upako live. Hii neema live kila familia. Hata kama unafuga majoka yenye mikia misaba, yenye vichwa saba, leo ni live upako. Twende mstari wa 11, nasoma. Amemwapia Daudi neno la kweli. Sema ameweka agano na Daudi. Anasema hata rudi nyuma akaacha, akaharibu lile agano. Sema mimi ndio Daudi, mkosaji mkubwa kuliko Daudi, lakini nina agano na Yesu, nina siri na Yesu. Anasema baadhi ya wazao wa mwili wako nitawaweka katika kiti cha enzi. Hebu sema baadhi ya watoto wangu, kuna rais ndani atakaa kwenye kiti. Unanielewa? Lakini awe mwanamke, awe mwanamke, awe mwanaume, kuna mtoto wangu ni waziri. Ni kweli unasema kweli? Unajua naongea na watu Siongei. Hakuna baridi itakayokuwepo hapa. Moto ukiwaka hapa, hakuna baridi itakayokuwepo. Nakwambia hivi, ni live kuelekea kwa mtoto wako, ni live kuelekea kwenye kizazi chako, ni live. Wangapi wanaamini? Hata kama hujawahi kupata watoto, ni live. Utakomboa wadogo zako, utakomboa waliozaliwa nyuma yako, waliozaliwa mbele yako, wote utawakomboa. Wangapi wanaamini? Anasema wanao wakiyashika maagizo yangu na shuhuda nitakazo wafundisha, watoto wao nao wataketi katika kiti chako cha enzi cha milele. Sikiliza, anasema wajukuu. Yani kutoka hapa tunakomboa wewe na ndugu zako nyuma, alafu tunaelekea kwako, alafu tunaelekea kwa mtoto wako. Vizazi vitatu tunavishughulikia hapa sasa hivi. Uko tayari?
Uko tayari? Uko tayari? Ukisoma katika hiyo nani niliyokuambia Luka, utaona maapizo ambayo Mungu aliapa. Hebu soma hiyo Luka 2, 72, 73, 74. Twende. Alafu mwingine Nyakati 2, Nyakati wa pili sura ya 21 mstari wa 7. Haraka haraka. Twende basi chap chap. Nataka isipoe. Huu ugali ni wa moto. Hizi nyama ni za moto. Luka 2:72. Luka 2 mstari wa 72. Anasema, wacha nikuhubirie kidogo. Nikianza 67, na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu akatabiri akisema. Sikiliza, huyu ni baba yake na Yohana.
Haina mtumishi.
Luka
Luka 2,
1, Luka 1. Luka 1, Luka 1. Luka 1. Luka 1, Luka 1. Luka 1 ni hapo hapo.
Luka 1 mstari wa 72 na msoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Anza 71, twende. Tuokolewe.
Tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia,
Umeisikia hiyo imeandikwa, piga mstari. Wote, yani unaondoka leo mikononi mwao kimya kimya.
ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu,
Anakumbuka agano alilowapa kule Misri, bado liko humo, kwamba atawaokoa na adui. Twende.
uwapo aliomwapia Ibrahim baba yetu, ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu.
Rudia kila mtu. Kiapo, unaweza kusema kiapo au agano. Kiapo alilomwapia Ibrahim bado inafanya kazi. Agano la Mungu halifutiki, na la shetani leo tunalifuta. Twende 74. 70 ngapi? 73. Twende tu.
Kwa utakatifu na kwa haki,
70 na 70 na 73, 73. Wapo aliyomwapia Ibrahim baba yetu.
ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu.
Umesikia? Yaani leo ukitoka hapa hutaogopa kusema Yesu ndiye amenisaidia. Twende hiyo nyingine mara moja niliyokuambia. Ni ngapi? Ngapi?
Nyakati wa pili mstari wa
Nyakati wa pili 21 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, walakini Bwana hakupenda kuiharibu nyumba ya Daudi kwa sababu ya agano alilofanya na Daudi, na kama alivyomwahidi kuwa atampa taa yeye na wazao wake siku zote.
Okay. Twende wote pamoja. Nyakati wa pili. Oh. Nyakati wa pili mstari wa 7. 21 mstari wa 7. Nyakati wa pili 21. Nataka leo tukimbie kimbie. Mstari wa 7. Anasema, walakini Bwana hakupenda kuiharibu nyumba ya Daudi kwa sababu ya agano alilofanya na Daudi, na kama alivyomwahidi kuwa atampa taa. Taa. Wewe hapo. Woo, yeye na wazao wake siku. Piga mstari hapo. Hebu tusome wote pamoja. Walakini, twende basi.
Walakini hakupenda kuiharibu nyumba ya Daudi kwa sababu ya agano alilofanya na Daudi, na kama alivyomwahidi kuwa atampa taa yeye na wazao wake siku zote.
Hebu sema agano la Mungu lina nguvu. Kwa nini Mungu anaweka agano? Kuzuia agano la shetani.
Nini Mungu anaweka agano? Kuzuia nguvu. Hata ukifunga uzi haingii, hata ukifunga shanga haingii, hata ukimwaga maji ya maiti haingii, hata ufanye nini haingii. Oh, sijui naongea na akina nani hapa.